Mtoto we, mtoto we. We, nilikwambia usipande juu juu, ukiviringita utaweka nini juu juu?
Nini umeanza kuwa msanii unaimba chorus.
Wewe vipi kwanza? Nimeimba afu nimekumbuka uliniambia una story moja ya Chibu. Story gani unataka kuniambia?
Diamond.
Eh.
Diamond bwana, sijuza wakati uko zake ni Marekani ile nadhani.
America.
America something like.
First time in America.
Si wazungu bwana, alikutana na content creator mmoja akanamuuliza masuala ya fashion na nini na nini alivyokuwa amevaa. So Diamond ni Mnyamwezi sana sasa hivi. Anawaua.
Anaua.
Hey!
Anawakalisha.
Kwenye fashion Simba.
Muonekano anajitahidi always.
Hey. Sasa hizi anatumia pesa sana kwenye kuvaa kwanza Diamond.
Umelithibitisha hilo lakini?
Hilo nimethibitisha kwa sababu Diamond anavaa kiwanja cha mtu.
Acha.
Ah, anavaa kiwanja cha mtu Dar es Salaam.
Milioni ngapi?
Diamond anavaa milioni 5.
Milioni 5 nyingi. Budget fulani hivi handsome.
Hicho kiatu tunazungumzia.
Kiatu.
Hicho kiatu tu milioni 5.
Kwa hiyo sio kama ndo kamaliza ile.
Balenciaga. Hapa hajamaliza, hujagusa suruali, hujagusa sijui cheni zile alizovaa mikononi. Sasa yale si ndo mamilioni mangapi? Mamilioni 50, mamilioni 100, mamilioni 200 haya tunazungumzia.
Lakini anatakiwa kuwa hivyo, sio?
Anataka kuwa hivyo. Diamond ameshafika kwenye level hizo.
Sure.
Sasa wakati anakutana na content creator huyo akaanza kumuuliza masuala ya fashion na nini. Sasa lugha kidogo ikawa ngumu sana kwenye namna ambavyo alikuwa anamuuliza masuala ya Kiingereza cha yule jamaa kilivyokuwa. Unajua yule ndugu yetu Diamond Mtandale yule.
Yeah.
Kiingereza sio sana. Kiingereza amekijulia mjini, duniani.
Amekijua baada ya kupata mafanikio.
Dunia ndio imemfunza Kiingereza Diamond. Kwa hiyo nimeona Wakenya wanapiga sana kelele, wanazungumzia ili swala Diamond ajue Kiingereza, si nini nini.
Sure.
Baada ya Bongo na sisi basi tuamke tushtuke. Ah, Kenya mbona wanatuandama sana?
Swala la Kiingereza au sio? Ngoja nikwambie kitu kimoja kuhusiana na hii lugha. Hii lugha kwanza sio yetu. Hiyo moja. Alafu hiyo kasumba ya huyu anajua huyu hajui haipo kwetu tu. Marekani anamuona Mbritish hajui Kiingereza.
Kabisa.
Alafu Mbritish anamuona Marekani hajui Kiingereza. Kwa wao wenyewe wazungu wanachanganyana. Kuna mtu anajua, kuna mtu hajui, japokuwa ni lugha yao mama na wanaitumia.
Wanakorogana.
Sisi sio lugha yetu mama.
Yeah.
Ushanielewa? Moja, mbili, Chibu elimu yake ambayo sisi kwetu ndio huwa tunaitumia kupata kuifahamu lugha kupitia elimu. Ushanielewa? Elimu ya Chibu ilikuwa imruhusu Chibu kukijua Kiingereza ambacho anakijua sasa hivi.
Kabisa.
Kenya wanaitumia Kiingereza kama lugha yao mama na Kiswahili. Kwa hivyo unaweza kumkuta tu mtu kawaida mtaani anakiongea Kiingereza. Kwa hiyo sio tu kwa sababu sisi tumeiweka kwenye njia ya ukisoma ndo unakuwa unajua Kiingereza, lakini ukijua Kiingereza sio kwamba ndo wewe ni bright au intelligent.
Vizuri tu.
Sio, umenielewa?
Yeah, sure.
Kwa hivyo achana na maneno ambayo wanasema wao wa Kenya kwamba Chibu kafanya hivi na hivi na hivi, lakini tunaona anachokifanya.
Kabisa.
Na binafsi mimi sioni Chibu wapi ambapo anatakiwa kuongeza kwa sababu kashafanya enough.
Kabisa, ashafanya vitu vingi.
Tena zaidi kwenye kufanya improvement ya lugha yake, jinsi anavyoitumia Kiingereza. Chibu kafanya, tumemwangalia kwenye movie. Muda wote anakiongea Kiingereza, muda wote anakiongea Kiingereza.
Young famous.
Achana na movie, labda tunaweza kusema ni script kapewa kakaririshwa. Chibu anaishi na watoto wake, sometimes anaenda South Africa. Wale watoto hawaongei Kiswahili.
Hawajui Kiswahili wale.
Lakini Chibu anakaa nao, anafanya nao mawasiliano na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hivyo kwanza kwenye lugha kuna kitu kimoja ni tulikisoma kwenye Kiswahili. Lugha inatumika sehemu husika. Kuna baadhi ya lugha ambazo zinaongezwa maneno kutokana na sehemu ambayo wanaitumia hiyo lugha. Ukiangalia Kiswahili ambavyo sisi tunakitumia, tuseme tu hapa Dar es Salaam na Arusha ni tofauti. Lakini zaidi hapa Tanzania na Kenya tofauti.
Yeah.
Sasa Kiingereza cha Diamond sio cha, hakipo cha kutosha zaidi kuweza kumsikia Marekani kila neno analoliongea.
Yeah, sure.
Umeshanielewa eh?
Kabisa ndugu yangu.
Au hana vocabulary za kutosha kujaza maelezo yake kwenye kumuelezea Marekani.
Yule jamaa alimchanganya.
Lakini swala la Chibu kuongea Kiingereza, no doubt Chibu anaongea Kiingereza bwana.
Anaongea Kiingereza yule jamaa ana meza sana.
Anaongea Kiingereza, yule anaongea ndio nasema kile cha mtaani.
Yule content creator. Ah, ana meza. Diamond akamsikiliza, eh?
Hasa mfano yule Bongozozo si anaongea Kiswahili yule.
Eh.
Yule Bongozozo akikukuta wewe unataka kutengeneza content yako, Bongozozo si anabakia wazi.
Eh.
Atakuuliza tu samahani, rudia. Unarudia tena, samahani, rudia.
Eh, ndio.
Umeshanielewa? Kwa hiyo Ile ni mazoea ya jinsi wanavyoitumia lugha. Diamond angekuwa amekaa New York tuseme kwa miezi 3 kabla ya kufanya ile interview, kuna vitu vingi angekuwa amevielewa.
Hebu tutaje list ya wasanii ambao hawajui Kiingereza Bongo, ambao Kiingereza kinawatesa tesa, afu unaona kama ndo uchawi wao, wangekuwa nakijua tu Kiingereza wangekuwa mbali sana.
Baba Levo. Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo anajitahidi, ana prolong lakini hajui, yani unajua tukiacha yani tuache kupepesa na kubebana bebana.
Angekuwa anajua Kiingereza Baba Levo angekuwa mbali sana.
Baba Levo akijua Kiingereza ila yuko njiani.
Huenda hata angekuwa zaidi ya pale alipo sasa hivi, angekuwa mbali sana.
Yupo njiani kukijua, kwa sababu
Anakutana na watu wengi.
anapita kwenye mataifa tofauti. Kwa hiyo kuna vitu usipovisoma unavi experience.
Una experience, yeah.
Kwa hiyo experience imempa kukielewa. Na anatunyosha sasa hivi kuna baadhi ya maneno
Kukielewa. Bado kukinyosha tu vizuri kwenye kukiongea.
kuna baadhi ya maneno anayaongea wewe mwenyewe hadi namba anazitaja, namba za hela, unaona kasino hizi.
Inabidi achukue au anachukua hata dakika kadhaa anasoma kidogo.
Lakini sio kwamba eti ndo wa kwanza asiyejua, yeye at least ana mwanga japokuwa hajui.
Yeah. Hawezi kukutana na Mwingereza simuelewe.
Shishi sina uhakika sana.
Shilole kwa muda mrefu.
Amekuwa hajui kwa muda mrefu na amekuwa akijitahidi. Lakini mimi na imani saizi anawezekana yuko kwenye miongoni mwa watu wenye anaweza kufanya, unaweza kuongea mawili matatu.
Ana yupo anajua jua kidogo. Anajitahidi kabisa.
Ya Shishi.
Alikiba naye sijawahi kumsikia akikiongea ile frequent.
Alikiba anakiongea anaibu.
Ana aibu ya kuongea Kiingereza Alikiba.
Akiongea anaangalia sijakosea.
Sijakosea.
Alafu anatulia ana Kwa ana maneno, ana mbuli kwenye Kiingereza, ana mbuli.
Ana boli kwa Kiingereza.
Hata kwenye anaweza kuelekeza kwa vitendo mambo yakafanya nini? Yakaenda.
Mario?
Nashindwa kumweka kwenye hajui au hajui Alikiba. Hajui au anajua.
Mario vipi?
Mario hajui.
Mario sijawahi kumsikia akiongea Kiingereza kiukweli.
Mario anakiimba tu lakini hajui. Mario Kiingereza hakijui.
Akijua Kiingereza.
Kuna baadhi ya maneno pia anaimba kwenye muziki unaona kabisa pronunciation yake mbaya.
Sio.
Lakini tunaelewa.
Inabidi sasa hivi kuna Paula. Paula na amesoma soma Paula.
Unajua ukishapata hela afu unataka kukijua kitu unakijua ya.
Paula inabidi ampe somo kidogo. Yule mtoto yule Amara yule.
Harmonize alikuwa hajui. Harmonize alikuwa hajui. Lakini si unamuona sasa hivi tena anaongea Kinyamwezi sana.
Harmonize sasa hizi kaza
Japo naye anaweza kutana na mzungu ambaye akampoteza.
ambaye anakimeza, mzungu ambaye anakimeza.
Lakini tunamweka kwenye wasanii ambao wanaongea Kiingereza.
Ambao anajua Kiingereza sasa hivi.
Vizuri, anaongea vizuri. Vizuri anakiongea, anajiamini. Kama Diamond tu anavyofanya. Nani mwingine ambaye hajui, nani asiyejua?
Mario sema Mario na
Billnass naye hajui, sema sijui kama hajui.
Billnass Kiingereza. Billnass amesoma bwana.
Billnass amesoma CD. Billnass anaonekana akipendi.
Billnass yule bwana ni bachelor holder yule. Apendi tu nahisi mazingira, yani yale mazingira kukiongea.
Akipendi. Akipendi kwa sababu kwanza hajiweki sana na watu wa aina hiyo na atakiongea na nani kwanza?
Mazingira kukiongea, atakiongea wapi? Na nani?
Nandy mwenyewe anakanyaga Kiswahili.
Nandy pia Kiingereza anajua.
Ila nahisi Nandy naye amesoma. Si chuo kimoja?
Nandy wakishua.
Wamesoma wale.
Nandy yule wakishua. Yaani kwa chana na yote Nandy ile Kiingereza kawaida.
Wale wamesoma. Basi ile familia ile tuiache. Nani mwingine asiyejua?
Hapo mwingine Jux. Jux naye Kiingereza chake cha kuungaunga.
Jux anakijua. Jux anakijua. Jux kasoma China baba.
Kiingereza.
Jux kasoma international. Jux anajua.
Lakini nisikilize, Jux anajua lakini basi ana aibu kukiongea na yeye.
Sio mtumiaji mzuri. Yaani nisikilize, kuna watu ni watumiaji wazuri wa Kiingereza.
Jux rais alikuwa anaruka darasa, hilo somo alikuwa alisomi.
Alikuwa anasoma Kiingereza.
Somo la Kiingereza.
Kwa hiyo unaniambia Jux alikuwa akienda China anaongea Kichina.
Bado nina wasiwasi na uongeaji wake wa Kiingereza Jux.
Kwa hiyo Jux ana Kichina sana, au sio?
Jux Kichina. We, Jux anambia ongea Kichina. Muulize Vanessa atakwambia.
Kichina sio Jux. Kichina mjomba mmoja alikuwa anaitwa nani yule? Mjomba mmoja anaongea Kichina sana na mwenzake Isa Azam, wale ndo wa China. Lakini Jux na uhakika anaongea Kiingereza kwa sababu ile chuo alichokuwa anasoma ni international. Kwa hivyo palikuwa hamna ile muhimu sana kufanya mazungumzo ya nini.
Ndugu yetu Mwijaku naye tumweke hapo naye.
Mwijaku kwa historia zake anasema amesoma.
Kiingereza chake.
Kwa historia yake anavyotuhadisia.
Anavyotuambia.